Tunapoyazungumza maneno haya, anamalizia hotuba yangu. Kuna watu wanaona kwamba maneno haya yamejengeka katika misingi ya Kiwahabi. Hawa watu waliokwenda kusoma Saudia wanatuletea jambo hili. Miaka 70 iliyopita nyuma hakukuwa na habari hizi, miaka ya 60 watu hawakuwa na mambo haya. Sasa leo watu wameleta mfarka. Jana nilisoma kwenye kitabu na leo natanukuu kwenye kitabu cha Sheikh wa Qadiria akiitwa Muhammad Nasir Al-Qadiri, ambaye ni kiongozi mkuu wa Zawia Qadiria au Tariqa Qadiria Tanzania, ashafariki, ghafara Allahu lahu. Katika kitabu chake kilichoitwa kuwa Funga ya Arafa, kitu kama saumu ya Arafa, anasema Waislamu wote ulimwenguni, kichwa cha habari kikubwa, kaandika kwa maandishi makubwa kabisa, Waislamu wote ulimwenguni wafunge sunna ya Arafa siku ya Arafa sawa na Arafa ya Makka. Kichwa cha habari kinasema hivyo. Huu ni ukurasa wa 23. Kisha akasema Muislamu yoyote asiyekwenda kuhiji Makka na akafunga nyumbani kwake siku ya Arafa ya Makka anapata thawabu za kufunga miaka miwili. Ukurasa wa 22. Kisha akasema kwenye ukurasa wa 23, akaitaja baadhi, akataja hadithi haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia akaitaja kwa sababu ni hadithi mursal pia. Akasema katika hadithi hii ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeeleza waziwazi kwamba Waislamu wote wasiokwenda kuhiji Makka wanatakiwa wafunge ile siku ya Arafa ya Makka. Kurasa 23. Katika kurasa 25 anasema kwa maneno ya hadithi hii, kataja hadithi pale nyingine, kwa maneno ya hadithi hii, hivyo dunia nzima pia Waislamu wote wanatakiwa kufunga Arafa katika siku hii hii ya Arafa ya Makka iliyotangazwa na imamu wa Makka, na sio kila mtu awe na Arafa yake mwenyewe. Anaendelea kusema inasikitisha kuona kwamba sisi tu hapa nchini kwetu, narudia, anasema inasikitisha kuona kwamba sisi tu hapa nchini kwetu ndiyo bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Sisi tu, kwa sababu tunajua sana, tuna mabingwa sisi, watu waliobobea katika mambo ya fani mbalimbali na elimu za mbalimbali, unaweza kujadili maneno. Tuna mabingwa sisi, watu hodari sisi tu wa Tanzania. Haya maneno haya nayatilia mkazo mimi. Yeye maneno yake anasema inasikitisha kuona kwamba sisi tu hapa nchini kwetu ndiyo bado hatujazindukana katika kutambua ukweli huu. Waislamu hivi sasa wa dunia nzima wanafunga Arafa kufuatana na Arafa ya Makka. Wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini, na kweli ni baadhi tu, maana watu wengi wamewaacha. Watasema wewe, lakini watu wengi wamewaacha. Haiwezekani. Hey, mimi bwana naona mwenyewe Arafa watu wamesimama pale, nishajua, alafu kesho unipate. Kwa hiyo baki wewe usikubali wazee, watarudisha watu kwa wazee. Watu ambao hapana, mimi hapa sielewi hii Ramadhani kidogo, lakini hii unipate. Hawaeleweki, hawaeleweki. Tueleweka vipi? Sisi bwana kesho Jumamosi sisi. Kesho vipi? Ndio mmoja akajitokeza, tuliwahi kufanya naye mjadala kule Zanzibar. Sasa mimi nimefanya uchunguzi siku tatu, nimegundua kwamba Arafa ya Maka, Arafa Maka bwana, tutafuata Maka sasa. Bado watakuja. Sasa anasema wapo baadhi tu ya Waislamu hapa nchini kwetu wasiofuata Arafa ya Maka, wanasema kwamba ibada za hija kwa sisi tusiokwenda kuhiji Maka hazituhusu. Kuna mabingwa wanasema hivi, sisi hatuhusu, bali bali kabisa. Kitabu gani kimesema hivi? Kwa hiyo wanaminyana, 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 wadai vitabu kama vile wavijua hivyo vitabu kweli kweli. Wanasema ibada hizo zinawahusu mahujaji tu peke yao huko Maka, na ndiyo maana kwa hoja yao hii wao hufanya Arafa kwa siku waitakayo wao. Hayo ni makosa makubwa, mwisho wa makosa makubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kufanya kheri hizi. Kuna watu leo wamepitwa hawakufunga wala tu ni sunna, lakini kuna kheri ndani yake, wafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka huu uliopo, wafutiwa madhambi.
Sanata albaqiya, mwaka uliopo, madhambi yako yafutwe. Lakini pia tukithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mambo mengi yanatukabili, tuna uzito wa mambo mengi yanatukabili. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufariji juu ya mambo yetu tuliyokuwa nayo. Kabla ya kuwakimbilia viumbe, tumkimbilie muumba Allah subhanahu wa ta'ala, na abuwabuhu maftuha, milango yake imefunguliwa, hasa hasa hii leo. Kwa hiyo hata kama wewe una kijikazi chako cha kutafutia riziki, cha kushughulisha, leo tu asili hii moja, hebu kiache tu kijikazi, tafuta mwenye kwenye kichumba chako ujifungie huko, muombe Mola wako. Tafuta kwenye kipenyo mahali, kaa umuombe Mola wako. Fikiria yote uliyoyafanya katika makosa, kwa sababu siku zote matatizo yanakuja kutokana na madhambi. Madhambi ndiyo yanayotugharimu sisi. Sasa fikiria yale yote, mimi kwa sababu nimemkosea Allah katika hili na wewe wajua kitu gani, mahali gani umekosea, omba msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala atayatengeneza mambo yenu.